Masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameumiza Wakenya? Nani ameleta uongo Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Harambee! Si mimi nimefika nyumbani? Si mimi ni kiana kia Mware? Niko nyumbani, siko nyumbani? Kuna hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua yeye? Ni Bonoko si Bonoko? Mlichagua yeye? Kuna mtu alichagua Soprano? Muko na haja na yeye? Yeye ni mtu yetu ya Meru kweli? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Ate alikuwa hapa anatisha wa Meru. Ate mimi na Linturi tusikuje Meru. Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha wa Meru, wa Meru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha wa Meru. Hiyo ni sauti ya kutisha wa Meru. Kama unataka kutisha wa Meru, utafute sauti kwanza. Wewe Bonoko Soprano. Huyu Soprano anasema apewe heshima. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo, aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima, si ndio? Soprano ametuaibisha, anapigwa na mwanaume mwingine ananyamaza, si ndio? Ni bure si bure? Mimi niliita Soprano nikiwa deputy president, nikamwambia Soprano, sikia, wewe ni waziri wa usalama, nimekuona Pokot ukisaidia watu ya Ruto, nimekuona Baringo ukisaidia watu ya Ruto, nimekuona Elgeyo Marakwet ukisaidia watu ya Ruto. Kwa nini hutaki kusaidia watu ya Igembe wanauawa kama kuku na wewe ni waziri wa usalama? Harambee! Kuna kitu Soprano alisaidia hapa Igembe? Si watu wanauawa kama kuku? Mimi natangaza tukichukua serikali mwaka ujao, within 100 days tutaweka kambi ya General Service Unit GSU hapa Igembe ya kuchunga watu wetu. Harambee! Harambee! Na sisi hatuwezi fuata Soprano. Yeye ni mtu ya yesa. Akiambiwa chochote na Ruto anasema, wewe Soprano, Soprano wewe kuja hapa. Nasikia Riggy G anaenda Meru. Nataka upange fujo. Tafuta miti, ufunge barabara. Weka mawe kwa barabara. Tafuta vijana, wapatie pesa, wapige wamama, wapige vijana, waumize wa Meru. Alafu chukua maharagwe, pelekea watu ya Lare. Wacha hiyo wanaume wakule. Transformer ikitaka kuzimika izimike. Anasema yes, ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Wangapi anasema Soprano aende, Soprano aende, Soprano aende? Harambee! Harambee! Ya mwisho nataka tukubaliane watu wangu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, mtasema bye bye. Linturi akisimama mtaiba bye bye, si ndio? Mko tayari Linturi akisimama? Tuibie Kasongo bye bye. Mtulie kidogo. Nataka tusikizane. Wewe mnapenda wimbo sana watu ya Lare. Ngoja kidogo. Harambee! Ngoja kidogo vijana mtaimba, Linturi atakuja. Nataka tusikizane watu ya nyumbani. Nikiwa kiongozi wenu hapa Mlimani, natangaza vita na wasaliti wa jamii yetu. Wale viongozi wamesaliti wa Meru, wale wametuuza kwa Kasongo, wameshughulikia tumbo zao, lazima tuwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Huyu Senator Kathuri Murungi ni msaliti wa jamii ya Wameru. Aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Huyu mama Kairemia ametuuza kwa Kasongo, aende nyumbani asiende? Huyu mjumbe wa hapa Taitumu ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Taitumu ni msaliti si msaliti? Aende nyumbani asiende nyumbani? Mimi nataka nikiwa Igembe North niombe msamaha kwa mambo mbili. Ngoja kidogo. Nataka niombe msamaha. Mimi Riggy G Rigathi Gachagua nilikosea watu wetu wa Meru.
Akasema Bwana asifiwe. Alinidanganya mimi. Watu ya nyumbani. Mumenisamehea? Mumenisamehea? Kosa si mbaya, ubaya ni kurudi wasaliti. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Mheshimiwa Taitumu, Kathuri Murungi, Mama Kailemia, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo? Andũ a mũciĩ, andũ a mũciĩ, nipange maneno nisipange? Hii Kasongo tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Mnionesha tufinye, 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 tufinye. Harambee! Wewe Kasongo unasema ati utapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi. Kasongo ni ovyo si ovyo? Aende asiende? Mimi nimesema Kasongo alitaka kutenga jamii yetu 41 versus 1. Nikaenda kutafuta our cousin, kuzo wetu Stephen Kalonzo Musyoka na jamii yake, tushikane tukue kitu kimoja. Huyu Kalonzo Musyoka lazima tuseme asanti. Siku Mwai Kibaki alikuwa na matatizo, Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1. Kibaki akakuwa na matatizo ya kuongoza Kenya 2007. Kalonzo alikuja wakashikana na Mwai Kibaki, kazi ikafanyika. Huyu jamaa tukae naye tusikae naye? Tupendane tusipendane? Tutafute serikali pamoja tusitafute? Nataka tukimkaribisha museme hi cousin, sema hi cousin. Tumukaribishe kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Lare hoye! Lare hoye! Basi akuru na ekuru na twana mugeni. Mugeni kairi. Mwĩ aseo? Najua, unajua kutoka hapa kwenda Tseikuru ni karibu, sio? Mimi pia nilisoma hapa Meru School. Mimi ni wenu.